Lakini niko hapa tu kwa dakika hizi kidogo, na kesho hautaniona mahali hapa. Lakini ningetaka tukasikize injili ya Kristo, maana Mungu ni upendo, na yule ambaye hapendani hamjui Mungu. Nataka nishukuru na nimwambie Mungu ni asanti kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya huruma zake. Ni asanti Mungu, jioni ya leo umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako, tumeona huruma zako. Bwana, ulituamsha asubuhi na tangia saa hii umetuongoza, ewe Mwenyezi Mungu. Kuna wengine walikufa na ajali, wengine na magonjwa, wengine na wao hawana afya mzuri. Bwana, jioni ya leo tuko hapa tukisema ni asante, tuko hapa tukikushukuru na kutukuza jina lako, kwa sababu ni uweza wako, ni nguvu zako Bwana. Utukufu na heshima zikurudie Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Sasa jioni ya leo tunaomba ukaweza kubariki wote walio mahali hapa, wanaofanya biashara zao. Bwana wabariki. Tunaomba nena pamoja nasi na wema wako ukae pamoja nasi, katika jina lako Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amina. Ningetaka nikachukue hii nafasi kusema ya kwamba Mungu anawapenda popote ambapo mlipo, na haijalishi ni nini ambacho unafanya au ni nini ambayo unafanya au nini ambayo umekuwa ukipitia, lakini nimekuja nikwambie jioni ya leo kunaye Mungu yu mbinguni ambaye anayetupenda, ambaye ako na haja nasi na ambaye tukimuita hakika huyo Mungu anasikia na kutenda mambo ambayo ni ya ajabu. Kunaye Mungu atupendaye, kunaye Mungu ambaye ako na haja nasi, na kunaye Mungu tukimulilia na tukimuita, Mungu anasikia na anakuja na anatenda jambo. Ningetaka nisome neno hii ambayo iko katika kitabu ambacho ni cha Mathayo, Mathayo pale 24, maandiko inasema hivi ya kwamba akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msukamsuko mkuu baharini, hata chombo kafunikizwa na mawimbi. Hebu sikia, chombo kile waliokuwa kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Hebu sikia, wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu, bahari ikatulia, bahari ikatulia. Hebu nisikize ndugu mpendwa, maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja Yesu na wanafunzi wake walikuwa mahali pale ambapo ni katika ile baharini, na walikuwa katika ile chombo ambacho ni cha bahari, ile meli ya bahari. Na wakati ule kukawa na msuko, kukawa na upepo mkubwa uliokuja, ile bahari ikaanza kupigwa na upepo, na wengi wakaanza kulia, oh Yesu tuokoe, maana tutakufa, bahari ni kuu sana. Yaani kukawa upepo mkali, msukasuko ukaingia, ile mashua waliokuweko ikawa katika hali ya kuzama. Lakini wakamlilia Yesu, wakamwambia Yesu, tuokoe, bahari inakuja kumezwa, ile meli inakuja kuingia kwa maji. Mara hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akanyosha mkono wake kwenye bahari, akanyosha mkono wake kwenye bahari, akatuliza bahari, akasema bahari tulia. Oh, hebu sikia, bahari tulia, nayo bahari ikatulia. Na mara hiyo hiyo bahari ikatulia na kukawa shwari. Wanafunzi wakaogopa sana, Maandiko inasema wale watu waliokuwa pale wakaogopa sana, na wakasema, wakauliza, kwani huyu ni mtu wa aina gani ya kwamba hata bahari za mtii? Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Hebu sikia, wakati waliona hivyo wakasema, kwani huyu ni mtu wa aina gani ambaye ni Yesu, ya kwamba hata bahari inatii na pepo zinatii? Na huyo ndiyo mtu ambaye nimekuja kukutangazia. Kwani Yesu ni mtu wa aina gani ambaye bahari na upepo unatii? Wakati upepo ulivuma, wakati upepo uligonga, bahari ilikuwa tayari kumeza ile mashua. Wakamlilia Yesu, Yesu tuokoe. Na Yesu akasimamisha bahari, upepo ukasimama, bahari ikasimama kwa jina lake Yesu. Kwani huyo ni mtu wa aina gani ambaye bahari inatii? Oh, watu wa Marsabit, kwani Yesu ni mtu wa aina gani ambapo hata bahari inatii? Nimekuja kukunenea, inawezekana ya kwamba uko katika mashua ya maisha, bahari inavuma, upepo unavuma, maisha yako inayumbayumba na unalia, unaona kama utakufa leo, unaona kama utakufa kesho. Muite Yesu, ita Yesu, naye atakuokoa, kama vile wanafunzi walivyomuita wakati walikuwa wanataka kumezwa na bahari. Walipomulilia Mungu, walipomuita Mungu, waliokolewa. Kwani Yesu ni mtu wa aina gani ambaye hata bahari inamusikia, bahari na pepo zinasimama? Kwani Yesu ni mtu wa aina gani huyo ambaye upepo unasikia, huyo ambaye bahari inasikia? Sijui kama umewahi enda kule kwa mto, ama umewahi kwenda kule kwa Mombasa, ama kule Turkana. Bahari huwa inavuma, inavuma na inakuwa na msuko msuko, na hakuna mtu amewahi kusimamisha upepo. Hata mataifa imejaribu, wanasayansi wamejaribu kusimamisha upepo, haijawezekana. Wakati kuna upepo, watu ambao wanaosafiri kwa ndege wanapigiwa simu, wanasema leo ndege haziendi, leo ndege hakuna kusafiri, maana kuna bahari. Ikiwa kuna kule meli kule Mombasa kwa ziwa, kama kuna upepo, wanasema leo meli haiendi, maana upepo uko. Lakini hebu sikia, Yesu ako na nguvu ya kusimamisha upepo. Yesu ako na nguvu ya kusimamisha bahari. Kwani huyu ni mtu wa aina gani ambaye mapepo inamsikia, ambaye bahari inasikia? Ndugu mpendwa, inaweza kuwa uko katika hali ya kuangamia. Unaona maisha yako ni kama ya kwamba unakufa leo. Kuna mambo ambayo imekusumbua, maisha yako iko katika hatari, ulali usiku na mchana, unaona kifo. Unapoenda hivi unaona kifo, unapolala unaona kifo. Muite Yesu, ita Yesu, naye atakuokoa, maana yuko na nguvu. Kama mapepo inasikia na inatii, kama bahari inasikia na inatii, basi ita Yesu naye atakuokoa, kwa sababu ako na nguvu na mamlaka hapo mbingu na duniani, ya kwamba tukimuita yuko karibu nasi, yuko karibu nawe, atakusikia. Sijui wakati ambapo uko katika shida, wewe unaita nani? Sijui wakati unaona shida, nani huwa unaita? Kuna watu ambao shida ikikuja wanasema mama, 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 kwa sababu iko shida. Wengine wanaita baba, lakini Mungu anasema mimi niko karibu na wewe kuliko mama yako, kuliko baba yako. Kwa hivyo muite Yesu kama vile wanafunzi walipomuita Yesu, naye akaja na akasimamisha bahari, akasimamisha upepo, akasimamisha, kwa sababu yuna nguvu na uweza wa kuokoa. Siku ya leo Maisha yetu imekuwa kama watu ambao wako kwa bahari na upepo ni mwingi sana, kwenye kazini, kwenye familia, hata kwenye biashara, hata kwa vijana, ni kama ya kwamba tuko kwa bahari na bahari inavuma sana, upepo ni mwingi sana, hata kuna upepo ambao unavuma sana, ya kwamba kuna msukosuko kila mahali. Sio wamama wanalia, sio wababa wanalia, sio vijana wanalia, yaani kila mtu ako katika hali ya kusukasukwa na maisha. Mungu anatuambia ipo mmoja ambaye tunaweza kuita na jina lake ni Yesu, ya kwamba huyo tukimuita yuko tayari kuja na kutuokoa, yuko tayari kuja kusimamisha bahari ambayo inavuma katika maishani mwako, yuko tayari kuja kusimamisha upepo ambao unavuma katika maishani mwako. Kaa tu chini hapo usikize neno la Mungu na Mungu atakubariki. Ya kwamba watu wanalia, wamama wanalia, wababa wanalia, ya kwamba tunasukasukwa huku na kule, magonjwa ndiyo hii, mambo ni mengi yanapoendelea. Lakini ndugu mpendwa, kunaye Mungu aliye mbinguni ambaye tukimuita yuko na nguvu na uweza wa kutuokoa. Hebu sikiza ndugu, usije ukaitikia kuteseka tena, usije ukaitikia kifo ikumeze, wakati ambao kuna Mungu ambao unaweza muita naye akuokoe, kwa sababu yuko Mungu ambaye tukimuomba, ambaye tukimuita yuko tayari kutuokoa. Watu wa Marsabit, ndio upepo ni mwingi, ndio majaribu ni mengi, ndio kuna vifo, ndio kuna magonjwa, ndio kuna mapepo, hata kuna majini, lakini haijalishi, muite jina la Yesu nao utakuja kuokolewa. Maandiko inasema ya kwamba tumepewa jina ambayo ipitayo majina yote, jina la Yesu. Wokovu unapatikana kwa jina la Yesu, watu wanaponywa kwa jina la Yesu, wafu wanafufuliwa kwa jina la Yesu, miujiza inatendeka kwa jina lake, mapepo inatulia kwa jina lake, bahari inatulia kwa jina lake. Ako na uwezo na nguvu ya kukuokoa na kukuweka huru. Ndugu mpendwa, haijalishi nini unayopitia, haijalishi upepo unapovuma, lakini kuna jina ambayo tumepewa, ambayo mwenye haki akiliita anaokolewa. Hebu nisikize ndugu mpendwa, andiko inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wakiliita wanaokolewa. Jina la Mungu ni ngome imara, wenye haki wakiliita hilo jina wanaokolewa. Wacheni tuite jina la Yesu na Yesu atakuokoa, kwa sababu ndugu mpendwa, ni siku za mwisho, ni siku za hatari tunazoishi hapa duniani. Kuna magonjwa, ndiyo, kuna uchafu, hata dhambi ni mingi, lakini haijalishi, wakati utamulilia Mungu, uita hilo jina la Yesu, kuna wokovu, kuna wokovu, kuna baraka kwa wale wamuitao Mungu, kwa sababu wanasema ya kwamba tumuite wakati anapatikana, naye atasikia. Tukimuita Mungu atasikia. Ndugu wapendwa, hebu nisikizeni, neno la Mungu linasema ya kwamba tuite Mungu wakati ambapo anapatikana. Tumuite Mungu anapopatikana. Kuna wakati ambao unaokuja tutamtafuta Mungu hatutampata, lakini wakati huu ni wakati wa rehema za Mungu. Muite Mungu wakati anapatikana, naye atakuokoa. Muite Yesu wakati anapatikana, naye atakuokoa. Neno linasema sio ya kwamba Mungu hana masikio asiweze kusikia, sio kwamba Mungu hana macho asiweze kukutazama, sio ya kwamba mkono wa Mungu ni mfupi asije akakuokoa, lakini Mungu anasema ni dhambi zetu ambazo zinatutenganisha sisi na Mungu. Mungu yuko, lakini dhambi zetu zinatutenganisha sisi na Mungu. Watu wa Marsabit, kunaye Mungu aliye mbinguni, ya kwamba tukimuita yuko huru kutusikia, yuko na anasikia, lakini dhambi zetu ndizo zinatutenganisha sisi na Mungu. Tukitubu dhambi zetu, Mungu anasikia. Tukitubu dhambi zetu, tunakuwa na uhusiano na Mungu. Mungu hapendi dhambi. Mungu hapendi dhambi, kwa sababu Anaweza kilio chako, anaweza machozi yako, anayaweza. Mungu yupo, anasikia, lakini dhambi ndizo ambazo zinatutenganisha sisi na Mungu. Lakini tukitubu, Mungu anatembea nasi. Hebu angalia na ukumbuke wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alikasirika kwa sababu ya dhambi iliyokuwa inafanywa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, wanaume walilala na wanaume, wanawake na wanawake, yaani dunia ikawa kama Sodoma, ikawa chafu. Mungu akakasirika kwa sababu ya dhambi. Hata siku ya leo ndivyo dunia iko kama wakati wa Sodoma na Gomora, na Mungu anasema ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuachana na dhambi, ni wakati wa kuachana na dhambi na kutubu, tukikumbuka Mungu hapendi dhambi, na dhambi ndiyo mbaya inatutenganisha sisi na Mungu. Lakini Mungu anasema Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwaminifu. Tukirudia Mungu, Mungu anakuja na anatuokoa. Mungu habagui. Wanadamu wanaweza kukubagua, hata wanadamu wanaweza kufika mahali wakuambia kwamba sikusamehei, lakini Mungu anasema ya kwamba yeyote atakaye kuja kwake atubu dhambi zake, hajawahi kumwambia nenda huko. Hapana, Mungu hajawahi choka. Wanadamu wanaweza kuchoka, lakini sio Mungu. Wanadamu wanachoka na wewe, lakini sio Mungu. Yuko Mungu mbinguni ambaye tukimuita yuko karibu nasi, anasikia hata kilio chetu. Watu wa Marsabit, kunaye Mungu mbinguni ambaye hachoki tukimuita, ambaye hachoki tukimtafuta, anapatikana. Hebu sikia, wanafunzi walipokuwa katika hali ya kukufa kule baharini, wakamulilia Yesu, wakamwambia Yesu, bado unalala na unaona tunakufa. Yesu akainuka akasema ya kwamba bahari tulia, na upepo mara hiyo ukatulia, bahari ikatulia, upepo ukatulia kwa jina lake Yesu. Na wakashindwa. Hey, wakaulizana, huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata pepo zinatii? Huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata bahari inasimama? Huyo ni jina ni Yesu mwana wa Mungu ambaye ako na nguvu na mamlaka ya kutoa mapepo, ya kufanya bahari isimame, ya kufanya nguvu na mamlaka, hata pepo zinatii hiyo jina la Yesu. Kwa hivyo watu wa Mungu, liteni jina la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, nanyi mtaokolewa. Hukumbuka maandiko inasema kwa jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee, ya kwamba tunapomwamini yeyote amwaminiaye asije akapotea, bali akaokolewa. Ndugu wapendwa, Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alitupea ya kwamba unapomwamini usije ukaangamia, bali ukaokolewa. Haleluya! Kwa sababu ako na nguvu. Kwa hivyo ninataka kukuhimiza ya kwamba ni wakati wa kumuita Bwana, ni wakati wa kumuita Yesu, wakati wa shida, wakati wa vita, wakati wa kifo, wakati wote, naye atakuokoa kwa sababu yu mwaminifu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu, anasikia kilio chetu. Anasema ya kwamba wakati anaona dunia, analilia dunia sana, manake watu wengi hawataki kusikia Yesu, watu wengi wanabisha kuhusu Yesu, lakini Yesu anatupenda bila kutambua wewe ni wa rangi gani, wewe ni kabila gani, wewe ni wa dini gani. Yesu anawapenda watu wote. Ndio, Yesu anatupenda, anatupenda sote kwa sababu anatuona na anasema ya kwamba ikiwa tutamuita basi yuko pamoja nasi kutuokoa, atatuokoa. Chochote ambacho ungekuwa ukipitia, Yesu ako na nguvu ya kukuondolea. Yesu ako na nguvu ya kukufungua. Kama wanafunzi waliita Yesu, Yesu naye akakuja wakati walikuwa wanataka kukufia kule baharini. Hata sasa hivyo ndivyo ilivyo. Wewe uko kwa bahari, kuna mambo ambayo unapitia, kuna bahari ambayo inakusukasuka katika maisha yako, katika familia yako, una mambo ambayo inataka kuzama. Muite Yesu naye atakuokoa. Ndio, haijalishi, ndio umefungwa na dhambi, umefungwa na ulevi, ndio umefungwa na shetani, au ni magonjwa, au ni majini, yoyote imekufunga, ita Yesu naye atakuokoa. Maana anasema mimi ndiyo njia, mimi ndiyo ukweli, mimi.
Ndiyo maisha nami ndiyo uzima. Hakuna kitu ambayo inamlemea Mungu. Kwa Yesu mambo yote inawezekana. Kwa hiyo watu wa Marsabit, Mungu anawapenda, Mungu anawajali, Mungu anawaita mukaweze kumuita Yesu, maana ni nyakati za mwisho na ufalme wa Mungu umekaribia. Ndiyo anasema ya kwamba wakati umetimia, nyakati ni za mwisho. Yesu amekaribia kurudi, ufalme wake umekaribia. Ni wakati wa kuamini Injili na kumwamini Yesu aliye mwana wa Mungu, aliye na uwezo na nguvu ya kukufungua na kukuokoa. Maana ametuambia hakuna wokovu mahali pengine popote, lakini ni kwa jina la Yesu tumepewa hapa duniani au hapa nchini, ya kwamba tukimuita Yesu naye anaokoa na anaweka watu wake huru. Hebu sikia, hivyo ndivyo maandiko inatuambia, na tunaposoma hii usikie vile nayo inatuambia katika kitabu cha Mathayo 8, maandiko inasema wale watu wakastuka sana wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii? Ati wale wanafunzi walipoona Yesu amesimamisha bahari, amesimamisha upepo ambao ulikuwa unavuma sana, wakastuka, hey, wakamaka, yani wakastuka ndani yao, wakaogopa, wakaulizana, huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata pepo inatii, ambaye hata mapepo zinatii, ya kwamba hata bahari inasimama kwa jina lake. Haleluya! Huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliyekataliwa. Yeye ndiye ako na suluhisho ya kusimamisha pepo na kusimamisha bahari katika maishani mwako. Ikiwa bahari ni kifo, ako na nguvu ya kusimamisha kifo. Ikiwa bahari ni minyororo imekufunga, ako na nguvu na uweza ya kukufungua na kukuokoa, kwa sababu yuna nguvu, nguvu zake ni kuu. Haleluya! Hebu sikiliza. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye. Ati nini? Ati naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo. Hebu sikia, watu wawili wenye pepo walikutana na Yesu, walikutana naye, wanatoka makaburini. Ati nini? Hiyo inastua. Ati Yesu alikutana na watu wawili walikuwa na mapepo, walikuwa wanatoka makaburini, wakali mno. Hayaya, ati walikuwa hawa watu ni wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Hawa watu walikuwa wakali. Ati watu walikuwa na mapepo, watu wakali sana waliokuwa na wana mapepo, na watu wale walikuwa wanaishi makaburini. Ati nini? Ati watu hawangeweza kupitia hiyo njia ya kaburi, maana kulikuwa na majamaa wawili waliokuwa na mapepo. Hey, wacha tusikie Yesu vile atafanya. Hebu sikia. Na tazama, wakapiga kelele walipoona Yesu, wakasema, tuna nini nawe wewe mwana wa Mungu? Ate hizi ni mapepo zinaongea, zinaona Yesu anakuja, na ni mapepo zimeishi kwa makaburi. Wakati waliona Yesu wakasema, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Ya kwamba hata mapepo inajua Yesu ni mwana wa Mungu, nawe uko hapa haujui Yesu ni mwana wa Mungu. Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Hey, basi wengi wakilisha wale mapepo, mapepo wakalia wakisema, ukitutoa tuache tuende kwenye nguruwe. Mapepo ikaanza kulia na kusema, kama Yesu utatutoa tuache basi tuende kwenye nguruwe. Hey, hey. Ukitutoa tuache tuende tukaingia kwenye kundi la nguruwe. Na maandiko inasema wakati huo Yesu naye akasihi zile pepo zilizokuwa ndani yao, akasema, ondoka ndani mwao. Na mara hiyo mapepo ikaondoka kwenye maguruwe. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata mapepo inatii? Mapepo ilikuwa mapepo mengi kama maelfu ya mapepo iko ndani ya mwanadamu, lakini wakati Yesu aliamuru, mapepo iliondoka na ikaingia kwenye nguruwe. Hebu sikia, nazo hizo nguruwe Zikaenda zikaingia kwa mtoni. Ndio usiseme nguruwe iko na pepo, haina pepo. Hapana, hizo nguruwe zenye zilikuwa na mapepo ziliingia kwa mtoni. Sikia sasa, wakaulizana, huyu ni mtu wa aina gani ya kwamba hata mapepo inamtii? Watu wa Marsabit, huyu Yesu ni mwana wa Mungu ambaye mwenye nguvu na uweza, ya kwamba ako na nguvu na uweza, mbingu na dunia ako na nguvu na uweza. Na Yesu ameongelewa kwenye vitabu vingi sana, hata katika Koran utasikia Yesu, Maria, Yesu Maria yuko huko, na utasikia Yesu atakuja wakati wa kiyama kufanya nini? Kuhukumu watu. Kwa sababu kama Yesu atahukumu, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ako juu ya manabii, huyu ako juu ya mitume, huyu ako juu ya wote. Kama basi wakati wa mwisho eti atahukumu watu, na kwa nini basi tusimuamini? Kwa nini basi tusimuite kama eti atatuhukumu? Watu wa Mungu wa Marsabit, Mungu anasema tumuite Yesu, maana yuko na nguvu na uweza ya kuokoa wanadamu. Neno la Mungu linasema ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakimuita wanaokolewa. Wakati wa shida ukiliita hilo jina, kuna nguvu na maweza, Mungu anakuokoa. Unajua, wakati Yesu alienda alisema ya kwamba ametupa nguvu na mamlaka, kwa jina lake tutafufua wafu, kwa jina lake mapepo itakemewa, kwa jina lake hata wale waliofungwa watafunguliwa, kwa jina la Yesu ako na uweza, hata majini haina nguvu na uweza katika jina la Yesu. Wachawi hawana nguvu na uweza katika jina la Yesu. Yesu ako na nguvu na uweza. Tukimuita Yesu basi anasikia na anatenda, anatuokoa, anatufungua. Watu wa Marsabit, wakati umefika wa kumuita Yesu. Yesu niokoe. Ndio uko kwenye dhambi, ndio uko kwenye dhambi, lakini Yesu anasema sasa yuko karibu nawe, ya kwamba ukimuita atakuokoa. Wakati mmoja Yesu akapatana na mama Msamaria aliyekuwa kando ya mto ya maji. Mama yule Yesu akamwambia, mama, nipe maji, naomba unipe maji. Yesu alikuwa anamjaribu tu, akamwambia nipe maji. Yule mama Msamaria akakosa kumpa maji. Yesu akamwambia, unajua ni nani? Ungejua ni nani aliyekuomba maji, haungekosa kunipa maji. Yesu akamwambia, mimi ndiye maji ya uzima. Yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Yesu akamwambia ya kwamba ninajua ya kwamba hata mume uliye naye sio wako, na umekuwa na wanaume kama watano na wote sio wako. Yule mama kusikia hivyo, naye akauliza, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Mtu ananiambia ati mume ambaye niko naye sio wangu, na ananiambia huyu ni mwanaume wa sijui wa saba. Yule mama kahaba akastuka, akajiuliza, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Akasema, kwani wewe ndio Masihi? Yesu akamwambia, ndio, mimi ndio Masihi aliyekuwa anakuja. Kama utaamini waamini ya kwamba Yesu ndiyo Masihi, Yesu ndiyo mwana wa Mungu. Huyo mama akaenda akitangaza, kujeni muone mtu ambaye ameniambia maisha ambayo ninayokaa. Kwani Yesu ni mtu wa aina gani? Yesu ako na nguvu na uweza, maana Yesu ni mwana wa Mungu na asili yake ni ya Mungu. Kama vile Mungu alimpa nguvu, Yesu ako na nguvu na uweza, kwa sababu ni mbegu ya Mungu na ndani yake Yesu ni Mungu. Haleluya! Maana Yesu ako na nguvu na uweza. Yesu amepewa nguvu. Tukimuita leo hii, haijalishi ni yapi tunayopitia, Yesu atasikia na atakuokoa, kwa sababu hakuna kitu ambayo isiyowezekana mbele za Mungu. Yote ambayo imelemea mwanadamu mbele za Mungu inawezekana. Yote ambayo imekufinyilia mbele za Mungu inawezekana. Mungu akufungue. Amini Yesu aliye njia, aliye uzima, aliye ukweli, naye ako na nguvu na uweza wa kufungua mwanadamu, ako na nguvu na uweza wa kutufungua na kutuweka huru katika jina lake Yesu. Watu wengi wamefungwa dunia hii, na wengi hata hawalali tena, wengi hawana amani. Unatafuta amani, Mtu anatafuta amani, anatoka hapa hadi hapa, unatoka kwa mwanaume huyu hadi mwingine, bado amani haipatikani. Unaenda kwa mwanamke hadi mwanamke, amani haipatikani. Unaenda kwa pombe hadi pombe nyingine, amani haipatikani. Yesu ndiye amani ya ulimwengu. Ukimwamini leo juu ya maisha yako, ako na nguvu na uweza wa kukupatia amani, amani inayotosha, amani ambayo haijafanana na amani za dunia. Mungu anayo katika jina lake Yesu. Wengine wanatafuta furaha, furaha haipatikani katika dhambi. Wakati mwingine shetani anatudanganya ya kwamba wakati tutaingia kwa dhambi, raha za dunia, ulevi hivyo hivyo, na kujichanganya ya kwamba kuna raha, lakini ndio unapata, ndio umepata raha ya sekunde moja, lakini mwishoni unalia. Hey, shetani anakupimia raha, anakupimia furaha, yaani ndio ufurahie, ati lazima ununue kitu fulani ndio ukunywe au kule ndio uwe na furaha. Hapana, na hiyo furaha unainunua na pesa, na hiyo furaha sio ya kudumu. Ikiisha basi unajipata hauna furaha. Hiyo ni vifungo ambazo ni za shetani. Mwanzo ni kutupa, unatupa pesa zako. Pili, unahatarisha maisha yako. Tatu, sio furaha ya kweli, maana furaha ya kweli ni ya kudumu. Vijana wanaume, furaha ya kweli inapatikana katika Kristo. Hapana, sio ya kwamba ati wewe unacheka wakati unakunywa ndio unapata kuchangamuka na kucheka, ati wakati unakula kula na hizo vitu na kuvuta bangi, ati huo ndio wakati unapata furaha. Hiyo ni furaha ya uongo ya muda mdogo. Mimi nakuambia kuja kwa Yesu, muamini Yesu aingie ndani yako, utubu dhambi zako, ataweka furaha ya milele na milele. Wakati sina pesa mimi niko na furaha. Wakati sina pesa niko na furaha. Wakati wote mimi na furaha na tabasamu, maana ninaye Yesu ndani yangu, naye ndiye furaha. Lakini watu wengi furaha hawana. Kuna watu wako na magari makubwa hawana furaha. Kuna watu ambao wanakula vizuri bado hakuna furaha, hamuna. Wengine wako na ni mabilionea lakini hawana furaha. Furaha inatokana kwa Yesu. Haleluya! Mwamini Bwana akupe furaha ya maisha, furaha ya milele na milele. Na hiyo ndiyo ambayo shetani anadanganya watu ya kwamba hii ni furaha, anakuletea furaha mingi za dunia, yani anasa, yani raha za dunia ambazo ni za muda mdogo, lakini mwisho wa hizo furaha hizo raha, mwisho wake ni motoni. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Wakati mmoja Musa aliishi katika nyumba ya mfalme, alilelewa kwa nyumba ya mfalme. Na Musa katika nyumba ya mfalme kule Misri walikula vizuri na walifanya yale mambo yanafanywa katika nyumba ya mfalme. Lakini Musa alipokuwa mtu mkubwa akasema ya kwamba mimi afadhali niende kule na watu wa Mungu, niteseke na watu wa Mungu kuliko nifurahie katika nyumba ya mfalme na pombe, wanawake, nyama ni mingi kule, alafu mwishoni niingizwe motoni, nitupwe motoni. Musa alisema afadhali niteseke, kama nikuteseka, wacha niende niteseke na watu wa Mungu, hey, kuliko afurahie furaha kidogo, furaha za wakati mdogo, raha za wakati mdogo, alafu mwisho wake ni majuto na taabu motoni jehanamu. Hapana, watu wa Marsabit, kama ni kuteseka, teseka ndani ya Mungu. Kama ni kuteseka, teseka ndani ya Yesu, kuliko kufurahia katika anasa kwa muda mdogo, mwisho wa kufurahia jehanamu ya moto. Hapana, hapana, jehanamu ni milele na milele. Bwana, itakufaidi namna gani kuishi katika ulimwengu, anasa za dunia, furaha za dunia, kujienjoy na wanawake, kujienjoy na wanaume, dhambi, dhambi, dhambi kila mahali, anasa, alafu mwishoni utupwe motoni. Baada ya kuishi hapa duniani uitupwe motoni milele na milele. Haina faida, haina faida. Afadhali kuamua kumwamini Yesu na kumwita Yesu.
Aokoe maisha yako na kutubu dhambi zako na kuachana na dhambi. Ndio Yesu akuokoe na akufungue, kwa sababu ako na nguvu na uweza. Hebu nisikilize ndugu wapendwa, maandiko inasema ya kwamba wakati huo wengi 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 watakuwa wakilia na wakisema tufungulie, lakini hawatafunguliwa, kwa sababu mwenye mlango, mwenye nyumba atafunga mlango. Huu ndio wakati wa kugonga mlango. Huo mlango ni Yesu. Ita jina lake nawe utakuja kuokolewa, na ukigonga gonga ataingia ndani ya roho yako na atakuokoa, kwa sababu ndugu, haina faida kuishi katika raha za dunia alafu mwishoni utupwe motoni, jehanamu ya moto, kwa sababu ya raha za dunia, maisha ya dhambi. Hapana, wacheni tutafute Mungu wakati anapatikana. Ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wa Mungu, tafuta Yesu wakati anapopatikana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye uzima. Kama unatafuta njia, basi ni Yesu. Kama unatafuta ukweli, basi ako na ukweli. Haleluya. Kama unatafuta uzima, basi ako na uzima. Yaani Yesu ni mambo hayo matatu ambayo sisi tunatafuta hapa duniani. Maana katika maishani mwangu, wakati nilikuwa nimepotea, nilikuwa ninatafuta njia, nilijaribu huku na kule, anasa nikajaribu, wanawake nikajaribu, nikajaribu urefu, nikajaribu yote, ikashindikana, sikupata njia. Lakini wakati nilipata Yesu, nilipata njia. Haleluya! Wakati nilipata Yesu, nikapata ukweli. Uko hapo unatafuta ukweli, yaani maisha yako iko hivi na hivi, haujui unaenda wapi, haujui unatoka wapi, haujui kesho yako ilivyo. Yaani unatafuta ukweli hata ya uzima. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye maisha, yeye ndiye uzima. Tunapomwamini yeye kuna uzima, kuna uzima. Alisema ya kwamba wote watakaoniamini hata kama watakufa watafufuka tena. Ijapokuwa mtakufa, basi mkifa ndani ya Yesu kuna uzima. Wakati mmoja wanafunzi wa Yesu wakaitwa na Yesu na wanafunzi wakaitwa na watu wa kijiji wakisema ya kwamba Yesu, kuja, mtoto wetu amekufa. Na wengine kulikuwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro akafa. Lazaro akafa na akafikisha siku 3. Mtu wa siku 3 huwa anaanza kunuka, huwa anaanza kunuka. Unaimaji mtu wa siku 3 akifa ameanza kuwa na harufu mbaya. Yesu akaitwa akaambiwa Lazaro amekufa. Hebu sikia vile Yesu atajibu. Yesu akajibu na kusema Lazaro hajakufa, Lazaro ni kulala amelala. Ati kwani Yesu ni mtu wa aina gani? Mtu amekufa siku 3 na amelala hapo, na Yesu anaambiwa Lazaro amekufa. Yesu anajibu Lazaro hajakufa na ananuka. Yesu anasema ni kulala tu amelala. Ati nini? Ni kulala tu amelala. Na kutoka hapo Yesu akasema Lazaro, akamuita mara tatu, Lazaro, Lazaro, Lazaro amuka. Haleluya! Na Lazaro akaamuka, akanyanyuka. Kwani Yesu ni mtu aina gani huyo ambaye hata wafu wanamsikia? Ati wafu wanafufuka kwa jina la Yesu. Mapepo nayo inatii jina la Yesu. Bahari imesimama kwa jina la Yesu. Sasa hata wafu wamefufuliwa kwa jina la Yesu. Hata mimi nitauliza, kwani Yesu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani ambaye hata wafu wanafufuka kwa jina lake? Kwa sababu huyu Yesu ambaye tunakataa, huyu Yesu ni Bwana na huyu Yesu hata ni Mungu. Maana kana nguvu na uweza ya kuokoa. Yaani Mungu alimpa nguvu tu. Mungu alimpa nguvu na uweza, maana Yesu ni mwana wa Mungu. Alimpa nguvu, Baba mwenyewe alimpa nguvu ya kufufua, alimpa ya wokovu, alimpa. Hey, mapepo inatii kwa jina lake, hata majini inatii kwa jina lake. Kwani huyu ni mtu wa aina gani ambaye wachawi wanaanguka kwa jina lake?
Kila goti litakiri kwa jina lake. Kwani huyu ni mtu aina gani? Maana Yesu ni Bwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ndiye uzima, yeye ndiye mkuu wa wakuu, yeye ndiye kuna uweza na nguvu ya kutuokoa watu wa Marsabit. Mungu anaweza yote katika maishani mwako. Kuna watu wamekufa hata wameanza kunuka na bado wanatembea. Kuna watu ambao wamekufa na bado wanatembea, lakini walikufa kitambo. Yesu anasema ya kwamba ako na uwezo ya kukufufua wewe, ako na uwezo ya kukufufua, ako na uwezo ya kukuponya, ako na uwezo kama utaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Hebu nipe kile kitabu yangu. Kama utaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ako na nguvu na uwezo ya kufungua na kuweka watu huru, kwa sababu yuko na nguvu na uweza. Ukimuita huyo anatenda na anafanya. Hebu sikia, usikie vile anasema. Ninayo aka ka kitabu kadogo ambao siuzi aka ka kitabu kadogo. Hii kitabu ni bure, napea watu bure ambao wanataka kujua kwani huyu Yesu ni nani, na nataka kusoma kwa hiyo ka kitabu kidogo ambayo ni Biblia ambazo zimewekwa hapo, yaani ni maneno ya Biblia tumeweka hapo. Hebu sikia vile maneno inasema. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ya kipekee, ili kila mtu amwaminiaye asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Ya kwamba Mungu, kumbe Mungu ndiye ambaye alipeana Yesu ambaye ni mwana wake wa kipekee, ya kwamba kila mtu amwaminiaye asipotee, ya kwamba tukimwamini hatutapotea, lakini kama hatutamwamini basi ina maana utapotea, utapoteza roho yako, bali awe na uzima wa milele. Yeyote atakayemwamini atapata uzima wa milele. Watu wa Marsabit, kwani huyu ni mtu wa aina gani ambaye mapepo inatii, wafu wanafufuka kwa jina lake, hata majini na wafu wanafufuka kwa jina lake. Hey, ni mwana wa Mungu mwenye nguvu. Luka 19:10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ya kwamba Yesu anaitwa pia mwana wa Adamu, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haijalishi ndio umepotea katika dhambi, umepotea katika njia ya kweli, lakini Mungu amekuja kukutafuta. Mwana wa Mungu amekuja kukutafuta na kukuokoa. Hebu sikia. Je, ipo njia ingine ya kwenda mbinguni? Ipo njia ingine? Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimo njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi pekee. Hey, ati Yesu akasema, Yesu ndiye njia na ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda mbinguni wala hawezi kuokolewa pasipo kupitia Yesu. Hii ni ngumu sana, ni ngumu sana kwako, lakini inawezekana katika Mungu, kwa sababu Yesu anasema ndiyo njia. Unajua kuna watu ambao tunafuata, wengine wanafuata mabishopu wao, wengine wanafuata mapasta na wengine wanafuata manabii, lakini hata wao hawajui njia, hawajui njia. Wanakuambia mimi sijui njia, hata mimi naomba Mungu anionyeshe njia. Sasa yeye mwenyewe Mungu anakuja na ananena kupitia mwanawe Yesu, anasema mimi ndiyo njia, mimi ndiyo ukweli, mimi ndiyo uzima. Basi kama yeye ndiyo njia, basi tumfuate yeye. Wakati alikufa tunaona alifufuka, kumaanisha ya kwamba yeyote atakufa anapomwamini Yesu basi atafufuka. Ndio tulikuwa tunafuata manabii, wengine walikuwa wanafuata wachungaji, wengine walikuwa wanafuata mapadre, walikufa. Hata mimi ukinifuata utakufa wakati mmoja. Lakini wale waliofuata Yesu, Yesu alipokufa alifufuka. Hakuna padre aliyefufuka, hakuna nabii aliyefufuka, hakuna mtume au mchungaji aliyefufuka, lakini Yesu alifufuka alipokufa, kumaanisha ya kwamba Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye ufufuo. Unapomwamini Yesu kuna uzima, kuna ufufuo. Haleluya! Watu wa Mungu, Kuna uzima katika yeye, kuna uzima katika Yesu, kuna ufufuo katika Yesu, kuna furaha katika Yesu, kuna baraka katika Yesu. Maana aliye yeye ndiye uzima, yeye ndiye mwisho. Sikia, uko hapo unataka kushinda na unajiuliza nitashinda namna gani? Nimekuwa nikiteseka usiku na mchana, mapepo inanikandamiza, wengine hawalali usiku, wananyongwa na mapepo. Hebu sikia vile Mungu anasema Yohana 5:5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ijapokuwa ni yeye atakayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sikia, ati yule ambaye atakayeamini Yesu ni mwana wa Mungu atashinda dunia, atashinda mapepo, majini atayashinda, hata waganga atawashinda, shetani mwenyewe anamshinda. Hebu sikia, Yesu katupa nguvu na uweza ya kukanyaga shetani hivi. Sisi tuko na uwezo ya kukanyaga shetani na tunamweka hapa chini ya nyayo zetu. Shetani namweka hapa chini ya nyayo zangu kwa jina la Yesu, kwa sababu yeyote ambaye atakayeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ako na nguvu na uweza ya kushinda shetani na kumweka chini ya nyayo zako. Tumwamini Yesu, maana yuko na nguvu na uweza, yuko na nguvu na uweza wa kuokoa, wa kukupa uhai, wa kukupa uzima, hata wokovu juu ya maisha yako. Kwani Yesu ni mtu aina gani huyu ambaye ndani yake wafu wanafufuliwa, huyu ambaye mapepo inatoweka, hata mapepo yenyewe inakiri na inasema mwana wa Mungu umekuja kutuharibu baada wakati wetu haujafika. Yesu anawaambia nimekuja ndio kuharibu kazi ya shetani na kuweka watu wa Mungu huru. Tena Yesu hana ubaguzi, hapana. Kama ni kupenda anatupenda sote. Unajua wakati mwingine tuko na ubaguzi, wakati mwingine tuko na ubaguzi ya kwamba unapata ya kwamba kama ni kuhubiria tu unaenda kuhubiria Wakristo, huwezi kuhubiria watu kama sio Wakristo. Hey, kama ni nini unakuta ya kwamba tuko na ubaguzi, wewe ni dini hii, mimi ni dini hii. Hapana, Yesu hana ubaguzi, tena anawapenda watu wote. Kwa hivyo chochote ambacho anatupea anapea watu wote, haijalishi dini yako, haijalishi pale umetoka. Yesu ndio huyo, maana ni Mungu wa wote. Yaani vile vile Mungu aliumba dunia akaumba watu wote, hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anatupenda sote na anataka wote tumwamini Yesu ili tukaweza kuokolewa na tukaweza kuona uzima wa milele. Hebu sikia, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukisoma pale Yohana 5 bado inaendelea kusema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana ana huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Hebu sikia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba hii ndio ushuhuda, ndugu wapendwa, wapendwa wa Marsabit, hii ndio ushuhuda ya kweli ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ya kwamba ukiwa na mwana uko na uzima, lakini kama hauna mwana hauna uzima. Hiyo ni kumaanisha wacheni tumwamini huyo mwana, na ni mwana wa Mungu Bwana Yesu. Ukimwamini huo unapata uzima bure bure, uzima. Oh, hiyo ni kuu, watu wa Mungu. Maana huyu ni mtu wa aina gani? Yesu ni mtu wa aina gani ambaye mapepo inasikia? Na mapepo katika jina la Yesu ninakuamuliza kumwamuliza unyamaze katika jina la Yesu. Mapepo nyamaza katika jina la Yesu, maana umeshashindwa kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, hauna mamlaka. Hebu sikia Wafilipi 2 pale 9-10 nasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina kila goti lipigwe, na vitu vilivyo mbinguni na vilivyo duniani na vya nchi. Sikia, ati Mungu alimpa jina ipitayo majina yote. Yesu alipewa jina ipitayo majina yote, ya kwamba kwa hilo jina mapepo inatoweka na inanyamaza, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu hiyo ndiyo nguvu, ndiyo aliye na nguvu na uweza hapa duniani. Hata wabishe mapepo ibishe ama inene, Maandiko inasema kwa kila goti litapigwa na kusema Yesu ni Bwana, na kila ulimi utakiri na kusema Yesu ni Bwana. Vitu vilivyo mbinguni na vitu vilivyo duniani lazima vipige katika jina la Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Marko 16, Marko 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuata na hao waaminiao, kwa jina langu watatoa mapepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hebu sikia ya kwamba utaweka mikono yako juu ya wagonjwa na kwa jina la Yesu watapata uponyaji, kwa sababu amepewa nguvu na uweza hapa duniani. Kimbilio letu ni Yesu, kimbilio letu ni yeye. Yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye maisha, yeye ndiye kila kitu. Hatuna kwingine kwa kupotelea. Yoeli 2:28 inasema ya kwamba wakati huo yeyote atakayeliita hilo jina la Bwana basi atakuja kuokolewa. Nini tunangojea? Tumuite Bwana. Na anasema na itakuwa ya kwamba mtu yeyote atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Hizi ndizo siku ambazo ni za mwisho. Hizi ndizo siku ambazo ni za mwisho, siku zilizotabiriwa ya kwamba yeyote ambaye atakaye liita hilo jina la Bwana basi ataokolewa. Ufunuo wa Yohana 12:11, nao wakamshinda shetani kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ya kwamba nyakati za mwisho walishinda kwa neno la Bwana, walishinda kwa jina la Yesu, walishinda kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu, na hawakupenda maisha yao hadi kufa. Ndugu wapendwa, ninakutangazia leo hii ya kwamba ipo ushindi. Ushindi upo katika Yesu. Kwa damu yake Yesu kuna ushindi, kwa jina lake Yesu kuna ushindi. Katika wewe kuamini Yesu ni Bwana kuna ushindi, kwa sababu huyu ni mtu wa aina gani ambaye mapepo inatii, bahari inasimama, hata wafu wanafufuliwa? Kwani huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mithali inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia na anakuwa salama. Mwenye haki analikimbilia hili jina na anakuwa salama. Watu wa Mungu, kama unataka kuwa salama, basi muite Bwana na utakuwa salama. Je, ungependa kuamini na kupokea Yesu katika ndani ya moyo wako? Maandiko inasema ya kwamba yeyote atakayemwamini ya kwamba mwana wa Mungu na alikufa na kufufuka, basi amkiri, huyo atakuja kuokolewa. Ndugu wapendwa, nyakati ndizo hizi ambazo ni za kumuita Bwana. Nyakati ndizo hizi ambazo ni za kuita Kristo. Unapomuita Yesu, ako na nguvu na uweza wa kufungua na kuweka watu huru. Katika Yesu kuna amani, katika Yesu kuna uzima, katika Yesu kuna wokovu. Tumuiteni Bwana naye ataokoa, naye atakuweka huru, kwa sababu yeye ako na nguvu na uwezo wa kufungua wanadamu. Watu wa Marsabit, Mungu anawapenda sana. Mimi nakupenda sana, na sijakuja kukuhukumu wewe, bali nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu anakupenda. Tusije tukateseka tena. Ikiwa uko kwa bahari na bahari inasukasuka sana, unateseka, unasikia kama unaweza kukufa, ita Yesu naye atakuokoa, maana Yesu ndiye mwenye nguvu na uweza. Kimuita na uamini, basi utakuja kuokolewa. Neno la Mungu linasema, anapokuja kumalizia na kuomba hapa, ya kwamba waliposikia Injili wengi wakauliza, tufanye nini tuokolewe? Naye Petro akawaambia, tubuni, tubuni kila mmoja kwa jina la Yesu, mtubu na mbatizwe, na mtapokea ondoleo la dhambi, na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, nanyi mtaokolewa. Ndugu wapendwa, hakuna njia ingine ya wokovu isipokuwa ni kutubu dhambi zako na kuiachana dhambi, maana Mungu anatupenda na Mungu ako na haja nasi. Nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuachana na dhambi, tukitafuta uzima wa milele. Maana vile Yesu alisema, Kama vile ambavyo alivyosema ya kwamba nimeenda, na akasema ya kwamba wakati itafika na nitarudi. Bila shaka hivyo ndivyo ilivyo. Yesu atarudi wakati mmoja, na atakaporudi atawanyakua wote walio finya Bluetooth, wote ambao walio yaamini wote wataokolewa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, yeyote ambaye anayesikia, Mungu anawapenda sana na Mungu ako na haja nanyi. Ni wakati wa kumuita. Umeweka nini base, umeweka echo yero. Nataka kuomba ndio nimalizie. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, na Mungu awapende, na Mungu awape nguvu, na muweze kujua ya kwamba kunaye mmoja mwenye nguvu ya kuokoa. Tukimuita anasikia na anatenda. Kwa hivyo tumuite Mungu kwa jina lake Bwana, naye atakuokoa na atatuokoa kabisa. Mungu awabariki na wanene. Wacha tuombe.
Amen.
Baba, katika jina lako ewe Mungu mwenye nguvu na uweza, Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na dunia, tunakuja kwa jina lako Yesu tukisema ni asante, maana tumesikia neno na tumesikia Injili, na Bwana tumesikia ya kwamba kwani Yesu ni mtu wa aina gani ambaye mapepo inasikia hata inatoweka, wafu wanafufuliwa, bahari inasimama, hata upepo unasimama.
Amen. Amen.
Bwana, tumeamini ya kwamba wewe ni Bwana na wewe ni Yesu mwana wa Mungu mwenye uweza na nguvu. Na ninaomba sasa hivi wale wote ambao wanalia katika hali ya bahari, bahari ya giza, bahari ya dhambi, bahari ya uchungu, bahari ya ulevi, na wengine bahari ya shida, na bahari wengine wanakimbizwa na majini. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu, Bwana, wakaweza kutulia. Utulie bahari yote juu ya maisha yako, itulie katika jina la Yesu. Na wote ambao watakaoliita hilo jina lako Yesu, Bwana, tuliza bahari. Watakapokuwa wagonjwa, tuliza bahari, tuliza magonjwa. Watakapokuwa kwenye shida, tuliza bahari, tuliza magonjwa katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba, kuna wengi ambao wanaomba na wanalia kwa sababu ya familia zao, wengine wanalia kwa sababu ya kazi zao, wengine wanalia kwa sababu hawana nguvu, hawana maisha. Wewe uliye maisha na uzima na njia, wafungulie njia, wafungulie kitabu kipya juu ya maisha yao. Oh God, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba wokovu, naomba waponye wale waliogojeka. Naomba Bwana ukawape uzima ambao umetokana na kwako katika jina la Yesu. Bwana, ni asante kwa sababu uko na uweza na nguvu. Bwana, tunakushukuru na tunainua jina lako. Ninatangaza baraka hata katika hii kaunti ya Marsabit. Natangaza baraka katika wakuu, hata viongozi wa Marsabit. Natangaza ulinzi na usalama katika jina lako Yesu. Ni asante, utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amina, amina.